Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru sana kuona tumeingia siku ya leo. Acha Mungu akatutende mema sana. Na washukuru wale ambao tulikuwa katika katikati ya wiki katika maombi ya kufunga na tukawa tunakutana hapa, na kweli Yesu alituhudumia. Wangapi walifika hiyo siku? Wangapi wameingia kati ya wiki? Naona majority ni kama ni wale wameenda nyumbani. Otherwise tulikuwa wengi na tulishukuru sana kwa hiyo. Na ile siku ingine pia jibidiishe. Tuko na kesha Friday, na hiyo haitakuwa kama zile zingine ambazo zimekuwa, maana ni lazima Mungu atutendee jambo jipya, na tunaiona hivyo kwa imani. By faith it will be a special one. Kwa hivyo acheni Mungu atutende mema na Mungu akazidi na kutuhudumia. Tumesomewa, asante kwa msomaji, amesoma kwa njia ambayo ni nzuri sana, usomaji mzuri, na neno la Mungu limetujia kwa njia ambayo ni ya kipekee kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 4, Wafalme wa Pili 4, na hapo hapo ndio tutaweza kuenda kwa ajili ya kuzungumzana neno la Mungu. Maana Jumapili iliyopita tuliongea kuhusu a year of great harvest, ama mwaka wa mavuno makuu. Na hivyo ni lazima tupande kabla ya kuvuna. Wakati kuna ni msimu kule Ukambani, kukiwa ni msimu wa maembe. Msimu wa maembe kule Ukambani ni msimu ambao unasifika sana. Na sasa kuna wale huwa wamepanda maembe, na ukienda kwa mashamba yao unaona kweli maembe yameiva vizuri. Hata ukipita kando barabarani unasikia hiyo harufu inakujia. Na wakati huo watu wengine ndio huwa wanaingiwa na moyo wa kutaka kupanda miembe. Lakini inakuwa hauwezi ukaupanda saa hiyo na ukala. Wengine wanakuwa excited, hata wanaenda wakiokota mbegu, zinaitwa takokwa, ile hizo za maembe, wanaenda wakiokota wapande, kwa sababu wameona, hata nimeona fulani ameuza, nimeona ameuza kanda mzima. So umekuwa excited ukaona si anaweza kupanda miembe na kuuza. Sasa wakati alikuwa anapanda wewe haukujua. Sasa umeanza kuwa excited wakati umeanza kuona yakiliwa. And you know, pia ukipanda kuna seasons zingine inakuwa sasa ni kuchotea maji. Kiangazi nayo ndio hiyo imekuja. Lazima umwangie maji. Maji unatoa mbali labda hadi ikue, ikuje kumbe ilikuwa hata yeye alikuwa anapuliza ndawa ndio waue wadudu. Yani anapuliza ndawa, kumbe ni process. Lakini wewe uliona maembe yakiwa, yani jamaa anakata maembe hivi ukasikia hata mimi ninaweza nikala maembe kama yeye. Wakati wa kuvuna watu hushangilia sana. Huwa ni msimu ambao ni mzuri sana. Lakini ni vizuri tujue ya kuwa kabla ya kuvuna tunahitajika tuwe tumepanda. Na kwa hivyo siku ya leo ama mchana huu wa leo tutazungumza kuhusu kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Kuwekeza, investing in God's kingdom, kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Kuwekeza. Na Jambo la kwanza katika kuwekeza, najua kuwekeza ni ile ambayo, kuwekeza si kuweka. Kuwekeza ni ile unachukua unaficha pale ndio ungojee ilete mazao fulani, itoke iwe imeongezeka. Na kwa hivyo katika kuwekeza katika ufalme wa Mungu, ama kuwekeza na ufalme wa Mungu, kuwekeza na ufalme wa Mungu, ukivisit different banks, benki tofauti, utasikia wakiwa wanauza, Wakiuza zile benki zao, sifa zao, wakisema ukibank, when you bank with us we do not disappoint, tutafanya hivi, mikopo utapata hivi, utanufaika hivi. Unaona, hata naweza kufungua account na hawa watu vile wanauza benki yao vizuri. Na kwa hivyo katika kuwekeza katika ufalme wa Mungu, jambo la kwanza ambalo tunahitaji tukalielewe ama tukalijue ni kuwa ni lazima tugharamike, tukubali kugharamika. Kiangalia katika neno la Mungu katika Wafalme wa Pili mahali tumesomewa, neno la Mungu lasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Mwanamke huyu alikuwa si mwanamke wa chini vile, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Mwanamke huyu alimuona mtumishi wa Mungu akiwa anapita, akaangalia akaona huyu mtu wa Mungu, akamwita, huwa anapita hapa wakati kama huu. Kwa hivyo akaona huyu kuna haja awe anapata chakula hapa ndio apate nguvu ya kuendelea, apate nguvu ya kusonga mbele akienda kwa huduma ambayo anaelekea kuitenda. Na hivyo akaona amualike awe anapitia pale na kule chakula. Mstari wa 9, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Tumesema ni lazima tugharamike, tukubali kugharamika wakati tunaekeza na ufalme wa Mungu. Mwanamke hapa ameonyesha ukarimu kwanza wa chakula, chakula chao kitumike na mtumishi wa Mungu. Na hapa hatua ya pili amezungumzana na mume wake, wakaonelea wacha tujenge chumba cha mtumishi wa Mungu, awe ako na mahali at least anaweza akapumzika, akipitia hapa ana mahali anaweza kuweka kichwa chake. Huenda atahitaji kusoma kidogo, kutakuwa na kiti pale, hata taa tutamuwekea, Wakamwekea hata taa mahala pale, ndio akiingia katika chumba kile kuna kinara, kuna meza pia, kuna kiti, kuna kinara cha taa. Ndio akiingia humo maisha yawe si mabaya. Hiyo nyumba tutaita self contained ama tutaitaje? Naona vile inajaribu kuwa described, ambayo mama kwa hekima yake ameona haja ya mtumishi wa Mungu na akamuendea mume wake akamuelezea, na wakashughulika kugharamika kutengeneza chumba hiki ili mtumishi wa Mungu akiingia pale akaweze kusaidika, awe na mahali pazuri ambapo anaweza akatulia. Watumishi wa Mungu, unakumbuka mtu alikuwa anaitwa hata si ndio huyu tunazungumza juu yake.
Alikuwa anapaa, alafu alikuwa na upara, alikuwa ako na uwanja wa ndege mahali. Vijana wakamwangalia, wakamchekelea. Mungu alifanya nini? Alituma dubu. Na hao dubu hawakuwa dubu waume, walikuwa dubu wa kike, na wakararua wale vijana. Hawa hawakuona mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu ndiye alionekana na mama akiwa na huo upara tu, ndio alionekana. Mama akaona mtu wa Mungu na akaamua nitafanya kitu kumuhusu, na hapo akagharamika. Na kwa hivyo wakajenga nyumba ikawekwa vizuri, wakatumia mali zao. Na hivyo sijui wakati unangojea kuvuna sana mwakani, uko tayari kiasi gani kugharamika katika kuwekeza? Hata wacha mbali, hata hapa kwenye kanisa hili, hata kwenye huduma ambazo zinaendelea hapa, sijui uko tayari kugharamika kwa kiwango gani. Na sijui waume walikuwa wapi. Hiyo barabara ni kama haikuwa na waume ambao wangeona haja ya huyu mtumishi. Ilionekana na mama, na akazungumza na mume wake akamwambia, mzee, hapa kuna haja, ni juu ya kuwekeza, lazima tugharamike. Amen. Na tukigharamika kwa kuwekeza, hatimaye tutakuja kuvuna. Amen. Alafu jambo la pili katika kuwekeza na ufalme wa Mungu ni ya kuwa tutakuja kuvuna, we shall receive the benefits of our labor. Tukiwekeza katika ufalme wa Mungu hatutapoteza. Kuna benki moja, sitaki kuisema, huenda ilikuwa ni ya anko wako. Kuna benki moja ilikuwa introduced kule kwetu, aka financial nini hizi kidogo kidogo, na ikaingia kwa kasi sana. Watu wakauza mbuzi, ng'ombe. Ilikuwa unaweka pesa pale, alafu unaambiwa baada ya sijui ni miezi mingapi, baada ya muda mfupi ina multiply. Iki multiply unaenda unapewa, unarudi tena unaweka, unapewa. So watu wakauza hata ng'ombe, kila kitu wakauza waweke pale. Oe. Ngoja ianze kucollapse. Kiliwaramba. Waliangalia wakaona hapa deal iko sawa, wakafagia kila kitu, wakafagia, wakafagia. Lakini at the end walikuwa disappointed. Lakini katika ufalme wa Mungu, ukiwekeza katika ufalme wa Mungu, haleluya, hautakuwa disappointed, hautapoteza. Hakuna chako ambacho kitakuja kupotea sababu umewekeza na ufalme wa Mungu. You will never regret for anything that you spend, either standing with men of God, standing with the servants of God, or standing with the ministry. You will never regret for that. Hallelujah. Na kwa hivyo unapowekeza katika ufalme wa Mungu kupitia kutoa, kusaidia huduma, usikuwe na mkono ambao umejikunja. Nyoosha mkono wako, maana haujui ni lipi ambalo Mungu atakuja kulitenda. Hata ukiona mtu ambaye anasumbuka katika masomo yake, nyoosha mkono umunguze. Huenda milango, huenda sikia, huenda milango hata ya kusoma kwa watoto wako na kupokea karo kwa watoto wako itakuja kufunguka kwa sababu ya mtoto ulisaidia mahali akiwa amekwama, ana karo, ukanyoosha mkono hivi ukafanya kitu. And through that, kwa sababu uliifanya, kwa sababu ilikunguza na ulifanya kwa ajili ya kumheshimu Mungu, wakati ulipoifanya ulipanda, na hicho utakuja kukivuna. Na unaweza kuja kukivuna kwa watoto wako.
Na hata mtoto wako akiwa kwa shuleni, hata akapata ufadhili na ukasikia amelipiwa karo yake yote, na ni kitu ulifanya tu. Hallelujah. So whenever an opportunity shows, mstari wa 14 yasema hivi, 14 juu ya huyu mwanamke akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu. Hapa sasa mwanamke alikuwa amewatenda watumishi wa Mungu vizuri sana. Amewatenda vizuri sana. Alafu mstari wa 13, wacha tuanzie pale. Akamwambia, sema naye, sema naye. Sasa tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Unaona, kwa sababu amewasaidia sana watumishi wa Mungu, imefikia kiwango ya kuwa ni lazima atendewe kitu. Unajua kuna watu ambao huwa wanataka wabarikiwe tu bure. Hata wazee wa kitambo, hata wale nyanya zetu, muliitwa kwenu nyinyi na nyanya akawabariki. Labda wengine nyanya alienda bila kwaheri ama hukumpata. Wengine waliitwa. Si hata mkienda naenda na chupa ya maziwa. Nyama mnachinja. Lakini watu wa siku hizi, na sana sana Wakristo wa siku hizi, wanataka wabarikiwe for nothing. Hallelujah. Mungu hakuna siku aliweza kuunguza mtu wake hivi bure tu. Soma Biblia yote, utafute wale watu ambao utaona Mungu anaamua kuwatenda kitu. Utaangalia uone ile atawatenda kitu ionekane, utawapata wametenda kitu ikaonekana. Unajua huwezi ukakumbukwa bure. You can't be remembered for no reason. Hallelujah. Na iwapo unataka Mungu akukumbuke wakati fulani. Kuna mtumishi mmoja siku yake ya kufa ilitangazwa, alikuwa anaitwa nani? Ha? Siku yake ya kufa ilifika, lakini akaomba extension. You remember that servant of God? Hauwezi ukakumbukwa bure. Ni lazima uwe na ile commitment. Hallelujah. Ndio ukaweze kupokea the fruit of your labor. Hapo mwanamke anaulizwa, tukutendee nini kwa sababu umetusaidia? Sio tukutendee nini bure. Kulikuwa na watu wengi hapo ambao wangesaidiwa na watendewe mambo, lakini huyu ametusaidia katika huduma, tumtendee nini? Wewe unaweza kumbukwa. Na usikae kanisani iwe hata mchungaji hakujui, uko umuhumu tu, you are somewhere there and wewe unaingia na unaenda na wewe uko pale. Usipendezwe na hiyo sana, hiyo isikupendeze sana. Pendezwa na kuwa katika community na kuingiliana na watu wale wengine na kutangamana. Haleluya. Pendezwa na hiyo. Ukisoma katika Timotheo wa pili, the benefits of our labor. Ukisoma katika Timotheo wa pili mstari wa chapter 2 verse 6. Second Timothy chapter 2 verse 6. Timotheo wa pili 2:6. Yasema hivi, Yapasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Mkulima wa kwanza, yule ambaye ametaabika, eh? Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Sio ni mtu ambaye ameinvest, sio bure. Huyu ambaye ameshughulika yampasa, because you reap the benefits, kwa sababu umejinyima. How committed are you in serving God? Hallelujah. Ama wewe ni wale ambao huwa wanachukua bahasha ya fungu na anaenda kuweka mahali, anakuja kushtukia mwezi wa saba ikiwa imepatwa na vumbi mahali aliweka, na alichukua faithfully tu aanze kutolea Mungu, alafu mambo yanaenda na yanaenda kabisa. Usikubali kuwa mtu aina ile. Kubali kuwa mtu ambaye ana hekima ya kuwekeza, maana utapata matunda. You reap the benefits of your labor. Utapokea. Hapa ameulizwa tukufanyie nini? Ha? Alafu ikasemekana yeye hata hana mtoto, japokuwa alikuwa mtu mwenye mali lakini hana mtoto. Hana mtoto. Alafu akaambiwa, acha nisome. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi ni mjakazi wako uongo. Usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. You know the problem that we have as a church. Kama kanisa na kama Wakristo wa siku hizi tuko na shida. Shida moja ambayo tuko nayo ni ya kufanya kitu ukiwa unangojea kingine pande hii. Yaani unawekelea, ni kama beti. Kutenda kazi ya Mungu sio beti. Haleluya. Kazi ya Mungu sio betting. Huyu mwanamke hakuwa anasaidia Elisha ndio baadaye akuje kupokea kitu. Alifanya kuona haja ya mtumishi wa Mungu na akaanza kushughulika. Lakini kwa ule moyo wake wa kushughulika ulimletea matunda hatimaye. Alishughulika na kazi ya Mungu pasipo na personal interest. Hakuwa anafanya hivyo ndio baadaye akuje kuambia mtumishi wa Mungu, tunegotiate, si unaona nimekuwa nikiwasaidia, hata nyumba mzuri nimekujengea, ukipitia hapa unalala vizuri. Unasemaje sasa, si unikumbuke? Si unikumbuke hata uniombee kitu kwa Mungu tu. That was not the intention. The lady was serving God, and so we must serve God kwa moyo wa kujitolea. Ukiangalia, ukiona haja, ukiona kazi ya kutenda, unainuka na unatenda. Haleluya. Kubali kuzungumziwa na Mungu, utende. Kuna wakati utakuja kuvuna matunda ya hiyo jasho. Kwa maana yule mkulima ambaye anapata tabu katika kazi yake, huyo maandiko yanasema ni atakuwa wa kwanza. Ndio nimetangulia na kukuambia Mungu hawezi akakubariki hivi bure. Baraka za Mungu zinakuja na mipangilio. Sio hivi tu, ina mpangilio wake, ina programu yake, na lazima uingie katika ile programu vizuri, umachi katika ile programu ndio ukaweze kupokea. And when you align yourself, you will receive the blessings. Unaweza pia ukasoma Proverbs ama Mithali 28:19 hadi 20. Jambo la tatu, Usirudi nyuma, ama never withdraw even in tough times. Usijiondoe wakati umeingia katika kumtumikia Mungu. Hata hali zikikaa kama zinaanza kuenda kinyume nawe, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Amen. Wacha kusikiza vile njoto inaenda, sikiza Injili. Usirudi nyuma, usikubali kurudi nyuma, usikubali kulegea kufanya kazi ya Mungu kwa sababu eti umekuwa ukijitolea katika kufanya hivi, hata nimekuwa nikitoa fungu la 10, hata nimekuwa nikichanga nini, hata nimekuwa nikifanya hivi, na ni kama hata Usirudi nyuma, hata mambo yakiwa yamebadilika, hata ukiwa umekuwa mgonjwa, hata ikifanya nini, shikilia tu and confess positive. Tulikuwa hapa na mtumishi wa Mungu akatuambia nguvu ya mauti na uzima iko wapi? Kwa kinywa. Jitangazie mema, jitamkie mema. Huyu mwanamke alipata mtoto, lakini baada ya hiyo mtoto wake alipokuwa ameenda kutembelea babake shambani, akafanyika mgonjwa, akaanza kuumwa na kichwa, akaumwa na kichwa. Baba akaangalia akaona hii kesi sitawezana nayo, akatuma mfanyikazi, beba huyu upelekee mama yake. Kapelekewa mama yake, kaenda akampakata na akakaa pale kufikia saa 6 na akafa. The boy died. Wakati kijana alikufa, mtumishi wa Mungu ama mwanamke huyu hakuvunjika moyo. Naona alimpeleka kwa mama yake akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu. Amen. Akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu. Na kama hangekuwa ametengeneza hiyo kitanda, angemlaza wapi? Na unajua hata hii ilikuwa siri, hata hakuambia mume wake ya kuwa yametendeka haya. Akamlaza pale, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Si mwanadamu wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Kwa haraka, kwa haraka. Mwana anataka kuenda, hii kesi ishughulikiwe. Anatumaini. Aliona mtu wa Mungu na anajua kupitia kwa mtu wa Mungu nitaenda kuzungumza na ninajua nitapokea haja ya moyo wangu. Basi akatandika punda, akaenda bila kumpunguzia mwendo. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto wako hajambo? Akajibu, hawajambo. Amen. Yaani mtoto amekufa, lakini mama na confess kuwa hawajambo. Anasema wako sawa. Sababu anajua hata mtoto akifa, wakati mtu wa Mungu atafika hapa, yule Mungu wake ambaye huwa anamtumikia atafufua mtoto wangu na mtoto wangu ataishi. Hallelujah. That is great faith. Imani kama ile ambayo ilikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ibrahimu. Aliangalia akaambiwa Nenda ukanitolee Isaka. Na akaenda na Isaka. Na wakati wanapoelekea katika madhabahu, alipofika pale akawaambia wafanyakazi, fanyeni hivi, nyinyi bakini hapa, tutaenda tutolee Mungu sadaka na tutarudi. Alisema tutarudi. Hakuwaambia nitarudi, aliwaambia tutarudi. Kwani Abraham alikuwa ameenda kumchinja mwanaye, lakini ana imani hata juu ya ufufuo, ya kuwa hata nikimweka na nimchinje katika madhabahu, Mungu anaweza akamleta hai tena. Hallelujah. Do you have such a great faith? Even when your things collapse, you still confess ya kuwa nina imani Mungu ananipeleka mbali. Najua unaweza ukawa umeshika mwaka huu ukiwa na heartbreak kubwa sana kiasi ya kwamba hauna imani kuwa mambo yanaweza yakabadilika na yakawa sawa. Hata wakati hali ziko duni namna ile, ni vizuri kuaminia Mungu na kwa nguvu za Mungu ya kuwa atakutendea. Haleluya. Atakukumbuka katika hali yako. Usipunguze imani kwa sababu magonjwa yamekukalia, kwa sababu uchumi umeharibika. Usipunguze imani yako. Hata wakati huyu kijana amekufa, mama yake anasema hawajambo, mambo sawa. Usiwe kinywa chako ni cha kutamka yale mabaya ambayo yanakuandama. Hiyo ndio wimbo yako ya kila siku. Shetani anafurahia na anakukalia. Naona Elijah mwenyewe alitembelea mwanamke wa Zerafathi katika Wafalme wa Kwanza 17:12. Akampata ako na kaunga kidogo. Mtumishi wa Mungu akasema chemusha hiyo. Anasema hii tutapika tukule na tukufe. Mtumishi wa Mungu akamwambia hiyo chemusha hiyo. Hiyo ndio nakula. Naona kama hapo kungekuwa na washiriki wa leo wangesema ai, mchungaji hauko fair. Mchungaji hauko fair. Naambiaje mama apike kaunga na hata hawana kitu kingine. Lakini alisema chemusha hiyo na ulete hapa. Mzee akachemshiwa akala hiyo kasomba yote, ikabaki sasa. Akawaambia sasa ni kama aliwaambia sasa kufeni sasa vile mlikuwa mnasema mnakufa. Hamjui Mungu anaweza akawatoa pale katika uvuli wa mauti na akawarudishia uzima na akawarudishia tumaini. Na huyu mama na mtoto wake walikufa kweli? Walibarikiwa, waliinuliwa kutoka pale, maisha yao yalibadilika kwa sababu waliamini neno la Mungu kupitia mtumishi wake. Haleluya. Kuna kanisa hata linaitwa la Masedonia. Ukisoma katika Wakorintho wa pili 8:1-5. Kanisa la Masedonia hawakuwa watu ambao wana mali. Wewe unangojea wakati utakuwa na pesa nyingi ndio utatoa pesa. Utakuwa unatoa pesa unashtua. By the way, kama ukiwa na 100 hauwezi toa 10, ukiwa na milioni hauwezi utoa 100,000. Kama ukiwa na 1000, kama kuchomoa 100 hapo useme hii inatoa iwe ya Mungu, kama hiyo inakusumbua, hata ukijaziwa milioni, wacha 100,000, hata 10,000 hautapeana, hautatoa. It's about the heart. Hallelujah. Ni kuhusu moyo. Kwa hivyo usiwe na excuses kwa sababu hali ziko hivi na hivi. Never withdraw even in tough times. Hata wakati hali ziko mbaya, usiregee nyuma. Usiregee nyuma. Tumikia Mungu, jitabirie mema. Ya mwisho, you shall reap in proportion to what you sow. Utavuna kulingana na vile ulipanda.
Huyu mama ile nyumba alitengenezea mtumishi wa Mungu, hapo ndio mtoto wake atakuja kufufuliwa. Kuna chumba umetengeneza mahali ambapo katika kile chumba mambo yako yakiharibika unaweza ukayapeleka katika kile chumba yakafufuliwe pale. Ama utajua hivyo, utazingatia hiyo mpango. You see, we need to commit ourselves to God na tuinvest katika ufalme wa Mungu kiasi ya kwamba wakati hali zitakuwa haziko sawa, at least tuko na jambo ambalo tunaweza tukamwambia Mungu, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke. Na wakati unamlilia akukumbuke, anatuma malaika wake, anasema hebu enda uangalie huyo, anasema akumbukwe. Kuna kitu anaweza akakukumbukwa nacho. Alafu malaika wa Mungu akija anaangalia, anasema, anarudisha ripoti. Gehazi hapa ni kama anatumika kama malaika wa Mungu tu, wakati na yeye Elisha amesimama nafasi ya Mungu. Anakuja anaangalia, anasema ai, huyu mtu tu ni mtu wa kawaida tu. Nasemekana na sasa anasema tumkumbuke na nini? Tutamsaidiaje? Are you a unique believer in AIC Tudor? Ama your presence or your absence doesn't matter. Najua kuna washirika huwa wanaingia katika ibada, ako pale, akiwa yuko huwezi jua, na akiwa hayuko pia hautajua. Na nyinyi mkiwa na mambo yenu, fanyeni mambo yenu. Na unaweza ukafikiria ni ungwana, lakini sio ungwana vile. Jaribu kuhusika katika yale ambayo yanaendelea kwenye kanisa. Usiwe mtu ambaye uko pale tu. We unaingia, unasikiza hiyo njoto kidogo na unatoka unakimbia. Hapa Tudor unaweza ukakumbukwa na nini? Wacha mahali pengine. Hapa unaweza ukakumbukwa na nini? Tokeza na uhusike katika kazi ya Mungu kiasi ya kwamba hata kama wanadamu hawatakuwa wanakuona vile wewe umetumika, Mungu anaweza akakushuhudia. Haleluya. Na wewe hautatumika na ukose kujulikana, pia unatumika. Elisha alipanda katika kile kitanda ambapo mtoto alikuwa amelazwa, kwenye kile chumba ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa ajili yake. Kwa hivyo ile investment ambayo huyu mama alifanya kuhusu mtumishi wa Mungu, in the real sense haikuwa ya kufaidi mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu kiweko chumba au kisiwe, huduma ilikuwa inaendelea. Hallelujah. With or without the contribution of this lady, the ministry was ongoing. But her participation, kuhusika kwake, bila shaka kuliboresha huduma ya mtumishi wa Mungu. Na kama huyu mama hangefunguka macho na akubali kutumika kwa kuboresha ile huduma mtumishi wa Mungu alikuwa anaifanya, Mungu pia apungukiwi, angetumia mwingine pia. Si Mungu anatuma kunguru? Na huwa ninashangaa, why could God choose to hata angetumia njiwa, anatumia kunguru apeleke nyama, na vile kunguru anapenda nyama. Imagine. Na atoi apunguzi kiasi ya tusikie habari ya kuwa hii nyama ilikuwa inafikishwa ikiwa imepunguzwa kiasi. Kunguru. Kwa hivyo Mungu ana vyombo vingi vya kufanya kazi yake. Kile ambacho unahitajika ujue mpendwa ni kuwa there is a space reserved for you, ya kuwa unaweza kuhusika pia katika huduma. Lakini hata hivyo, hata usipohusika kazi itaendelea, lakini ukihusika itakuwa kwa manufaa yako wakati ujao. Utakuja kugundua kumbe ile kazi nilifanya ilikuwa ikuje kunifaidi mimi mwenyewe. Haleluya.
Hapo hapo ndipo kitoto kilifufuliwa, kikapiga chafya achu, achu, mara 7, kikaamuka, kikacheka, kikachukuliwa, kikapeanwa kwa mama yake, chukua akiwa hai. And so hiyo ambayo alikuwa huyu mama alikuwa anafanya huyo wakati yote ilitani kuja kuwa ni kwa faida yake mwenyewe. And so whatever you are doing for the kingdom, the same shall come to you. And so iwapo utapanda kwa mikono ambayo ni milegefu, si nisome huu mstari na nimalizie pale, ambao uko Wagalatia 6:7 hadi 10. Tulikubaliana huu ni mwaka wa mavuno makuu, lakini kabla ya kupokea mavuno lazima tutapanda. Lazima tutapanda. Na sheria ni kuwa utapanda, utavuna ulichopanda. Mstari ni wa 7 wasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho. Amen. Mstari wa 10, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi. Sikia, nafasi huwa Mungu anafungua. God opens chances. Kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Unajua kutendea mtu wema ni kitu kizuri sana, lakini sana sana wale waaminio. So nafasi huwa zinafunguka, doors will open. Hata tumesema tutafanya huduma ya kifana, hiyo ni mlango tu. Tutasema, wazee wamesema tutasema, na kuna mambo mengine ambayo pia yatakuja. Iwe hii ni mlango yako ya kuvuna, tunasaidia, hii ni mlango yako ya kupanda. Kwa hivyo nafasi ikifunguka, just act, don't waste time. Amen. Usiharibu wakati. Nafasi ikifunguka, changamka, because ukichangamka hiyo hiyo ndio utakayokuja kuivuna. Hallelujah. Si tusimame? Naweza tukasimama mbele za Bwana tunapoomba, alafu sijui kama kuna nafasi ukifikiria unaona mbele za Mungu pia unaweza ukapanda. Sijui kama kuna nafasi unaangalia. Na hivyo tutaomba, we will pray as we bring our offerings. Tutaomba ndio tuweze kuleta matoleo yetu, na niombee hizi stickers pia na hizi bahasha. Mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, katika mwaka huu ambao tumeutangaza kuwa mwaka wa mavuno makuu, naomba katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu wa mbinguni ukaweze kutusaidia, tukaweze kujitolea, kukubali kugharamika kwa ajili ya kazi yako, tukijua ya kuwa hatujui ni lini na ni wakati gani na wewe utaweza kutumana kwa ajili yetu ili tuhudumiwe sababu ya ile kazi ambayo tumeifanya katika ufalme wako. Nafasi huwa zinafunguka na mara nyingine tunaweza kuutilize zile nafasi. E Bwana, ninakuomba utufanye watu wa hekima mwakani, tukapande tukijua ya kuwa bila shaka tutakuja kuvuna. Hata washirika wanapopokea hizi kadi za tithes, ninawaombea kwako. E Bwana, watende mema yako, ni wasikose cha kukutolea. Naomba hata kwa ajili ya hizi stickers, tunazichukua kwa imani ya kuwa tunaendelea kukiri na kuutangaza huu mwaka Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba utusaidie kushinda maudhaifu yetu. Huenda changamoto zinakuja ili imani yetu ijaribiwe na kuonekana iwapo tutanena kinyume. Wakati Ayubu vyake vyote vilitwaliwa, alibaki kukiri ya kuwa wewe ni Bwana. Hata wakati Abrahamu aliambiwa akamtoe mwana wake, alisema wataenda kutolea Mungu sadaka na watarudi. Hata huyu mwanamke naye pia, wakati mtoto wake huyu Mshunami, mtoto wake alikufa, bado alikiri na akasema mambo ni sawa, maana imani yake ilimuonyesha ya kuwa mambo hatimaye yatakuwa sawa. Tusaidie tupande mbegu ya imani, tupande katika imani katika ufalme wako, maana tunajua tutavuna iwapo hatutalegea. Tunajua tunaweza kuanza upanzi, lakini tukifika mahali tukalegea, na hiyo ikatusababisha kutovuna. Neno lako inatusihi tusilegee, maana wakati ufikapo tutavuna. Tupe hekima, ni vipi tutapanda, ni katika udogo upi tutapanda, ili tukaweze kupokea mavuno na mavuno kwa wingi. Heshimika uliye mkuu, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen. Asanteni. Ni wakati wa sadaka, wacheni wazee tulete.